Shukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa tatizo la bei sio la pamba tu, kuna tatizo kwenye kahawa, kuna tatizo kwenye korosho na mahindi, na wakulima wamekuwa wakipata tatizo sana, na tatizo ni kwamba soko la bei iko controlled na world market. Ni kwa nini sasa serikali isiwe inatoa ruzuku kwa wakulima ili wawe stable pale ambapo bei ya soko duniani inashuka, wakulima wetu wanapata tabu kwenye mazao yote? Kwa nini serikali isitoe ruzuku kama nchi zingine zote zinavyofanya duniani?
Tena Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Baba Mchungaji Msigwa kama ifuatavyo. Katika jibu langu la msingi nimeeleza kwamba itaanzishwa Price Stabilization Fund ya mazao. Price Stabilization Fund ya mazao, sio ya zao la pamba, ni ya mazao yote. Bwana Msigwa, siwezi kuficha na mimi na maslahi kwenye kahawa, kwa hiyo mazao yote. Lakini nikueleze Mheshimiwa Msigwa na wabunge wenzangu, hatuwezi kuiga mifano yote inayofanyika nchi nyingine. Nchi nyingine zina kiburi, zina subsidize kwa sababu ya kiburi, lakini Mwenyezi Mungu anatupenda Tanzania. Tumevumbua gesi. Ningependekeza nami kama wabunge wenzangu tupendekeze kwamba chumo la gesi liingie katika shughuli ya asilia liweze kuwasaidia Watanzania wakae huko vijijini wakilima mazao yao kusudi nchi yetu ishamiri. Asante mwenyekiti.